Mkurugenzi mtendaji wa Clouds Media Group Joseph Kusaga leo amezindua rasmi chaneli mpya ya TV na hii itakuwa asilimia 50 ya maudhui yake ni michezo na lifestyle. TV3 imezinduliwa leo na kesho itaanza kuonesha michuano ya Euro 2020. Kusaga ameeleza sababu zilizomfanya aanzishe chaneli hiyo ni vijana.
Nafikiria tumekaa kwenye tasnia hii kwa miaka zaidi ya 22 sasa sisi, na wengine wengi najua bado mko katika tasnia kwa muda mrefu sana. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Star Times kwa kubali mawazo ambayo mimi nimekuwa nayo kwa zaidi ya miaka 35 ya kutengeneza platforms tofauti tofauti. Nafikiria tulianza na platforms za Bongo Flava. Profesa anajua hilo kwa miaka mingi, na tumenyanyua vipaji vingi sana, vingi vimepita katika jukwaa lile na wengi sasa hivi ni mastaa kuliko. Tulienda kwenye urembo, kina Miriam Odemba walipita. Tukaenda kwenye mambo mengine mengi sana, tukaenda kwenye radio ya kawaida ambayo ilikuwa ina kila kitu, lakini vision ya kwangu siku zote ilikuwa ni kutengeneza platforms tofauti tofauti, platform ya entertainment, platform ya habari, platform ya michezo. Nafikiria wakati huu sasa ndio umefika wakati ule ambapo nasema ile vision ambayo nilikuwa naifikiria imetimia. Nimshukuru sana Rama na timu nzima ambao wamefanya kazi kubwa sana, na ahadi ya kwetu sisi ni kujaribu kuhakikisha tena tunatoa platform ambayo itanyanyua vipaji vingi sana. Kwa mfano ngumi. Ngumi zimesahaulika kidogo, lakini sisi tuliingia kwenye ngumi kama mnakumbuka na prime time pamoja na kina Mbwana Matumla, na tukaendelea kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo ahadi na sababu kubwa ya kufungua platform hii sio kwa sababu ya mipira ya Euro tu, hapana. Nia yetu sisi sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaenda katika ground kabisa ya vitu kama ngumi, na nafikiria tutaanza na pilot program ambayo itaanza Dar es Salaam katika wilaya tatu. Nafikiri ni mikoa sasa hivi, eh? Naweza nikawa nakosea hapa, aidha ni mkoa wa Ilala, maana kidogo ina confuse kidogo, lakini tutaanza na platform za mikoa mitatu ambavyo tuta install gym kabisa completely kwa sababu hiyo. Lakini sio hilo tu, hata netball na uhakika wa kina dada zangu, maana lazima tuwe tuna gender balance ya kuangalia tunafanya nini, lakini tumepania kuona kwamba platform hii tena sasa itatoa ajira kwa vijana. Vijana fanyeni kazi sasa. Mimi natengeneza platform, nasogea mbele natengeneza platform nyingine. Kwa hiyo ni wakati wenu nyinyi wenyewe tena wa kuangalia, kwa sababu vile vile sisi tutaruhusu content, tutaruhusu kukaa kudiscuss vile vile watu ambao wanaweza kuwa na content and then tukashare revenue, sio wachoyo, nusu chukua nusu tuachie. Sawa. Kwa hiyo nafikiria hii ni wakati mzuri wa nyinyi hasa wanahabari ambao mnapenda michezo kuangalia ni content za aina gani ambazo mnaweza mkashirikiana na TV3.
Kwenye channel ya TV3. Ukiacha tu kupata nafasi ya kuangalia maudhui kwa maana ya kuleta mashindano ya Euro kama project inayoanza majumbani mwetu na kuweza kushuhudia mashindano ambayo yanaenda kufanyika katika nchi nyingi, ila tutakuwa na access ya kushuhudia majumbani mwetu. Lakini pia TV3 inaenda kuleta matokeo chanya katika jamii. Wakati tumezoea kufanya na kuonekana hapa nyumbani tu Tanzania, TV3 inaenda kutoa fursa kwa wachambuzi kina Privaldinho, kina Ali Kashushu na mimi mwenyewe pia kupata platform ya kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Tumemsikia marketing manager akisema anaenda kuonekana nje zaidi ya nchi tatu barani Afrika. Hiyo ni platform kwa Privaldinho kuonekana nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sio hilo tu, michezo mbalimbali, sio football tu inaenda kuwa covered pale, na michezo mingine. Mpira wa miguu ni mchezo maarufu Tanzania, lakini Tanzania ni nchi ambayo ina michezo mingi sana na ni maarufu na ina wapenzi wengi. Mfano mchezo wa kikapu ni mchezo ambao una watu, mchezo wa riadha, ukiacha wale wanariadha ambao wanapata fursa kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa ambao ni wachache, lakini hii itasaidia kuwapa exposure wanariadha wengine wengi ambao wanashindwa au hawapati nafasi ya kufikia vigezo Vya kwenda kushiriki kwenye London Marathon au Boston Marathon, lakini katika level ya kitaifa kuna mashindano mengi ya kitaifa. Kuna mashindano mengi katika level ya kitaifa ambayo yanaonekana kuishia hapa hapa katika mipaka yetu ya Tanzania. Mfano mwingine mzuri, tunavyoongea kuna mashindano ya UMITASHUMTA yanaendelea kule Mtwara, mashindano ya shule za msingi pamoja na UMISETA baadaye. Hebu jaribu kuwaza mashindano haya katika siku za mbele za usoni yanafanyika Mtwara, lakini yanaonekana katika mataifa zaidi ya Tanzania. Hiyo ni moja kati ya faida ambayo tunakwenda kuiona kutokana na uwepo wa TV3.